Tunaanza tu vile si huanza, si ndio? I want you guys to see how the kitchen, everything vile si hufanya, sawa? Yeah, niko sawa.
Iko Nini.
Iko Nini.
Alafu hii ni special episode hii tunai record in front of a live audience, so itakuwa tricky kiasi kusiongea mavi,
Yeah.
lakini hatujui kama hii mavi itakubalika. Okay, so cabinet ilikuwa named hii wiki, si ndio? Alafu kuna kitu interesting sana cause ukifikiria juu ya politicians tunaitaga mheshimiwa, His Excellency. So kuna msee aliamua kutuandikia leta, ni msusikizaga iko nini, but kuna vitu kadhaa zile tumesema inakaa zilifanya lazima tu address na heshima, specifically mimi.
Eh. Eh.
So msee aliandika, wacha nisome. Msee wenyewe anajiita Bernard Mugekenyi. So Bernard Mugekenyi alisema vile usikiaga Mwafa akisema put respect on my name, lazima put respect on my name. So hivi ni vile alianza, unasikiaje asshole? Moses Kuria is the CS Trade and Investment. Go and discuss that in your little podcast. So kuna msee anaweza shindwa kwa nini msee amekula moto na mimi. Ni vile tulijua nani Ruto ameshinda, tulisema lazima somehow Moses Kuria ataend up kwa gava. So mi nikasema niko na predict Moses Kuria akiend up kwa gava atakuwa the CS for like finance, because Moses Kuria ni banka moja mkali sana. So in the process pia nika joke nikasema what will happen when ameenda kunegotiate na the Chinese. So nilikuwa nasema will he be able to say that the foreskin misleads the mind, considering that the Chinese are all they'll be in that meeting packing their foreskins. So umse kuna vile alikatsika na mimi jo, unaona eh?
Eh,
So wacha tubonge juu cabinet like so far umeionaje?
eh. Okay, so kwanza
Yeah.
kuna mse fulani aliweka shit fulani on Twitter ya au ma ministers or whatever they are.
Yeah, cabinet secretaries, yeah.
Yeah, na everything that is attached to their names.
Yeah, nilicheki, yeah.
So ulicheki, yeah. So kuna vitu siwezi ongea jua because let's give them 100 days tuone kaa zile promises walituambia za freedom ziko.
Yeah, I think yeah. Yeah.
Otherwise mi sitaki kwenda kufinywa mahali, so tutulie.
Ah, zi. Mi unajua vile musemanga iko nene.
Eko nene.
So wacha tu discuss vitu kadhaa. First of all, Balala. So Balala alimiss out. Alafu Balala nilimwonea huruma juu unajua kuna clip ya Balala ilitokea hii wiki akipray, akihave Christian prayers, na yeye ni Muslim juu. Amebow kichwa alafu hakupata post. Unajua?
Yeah.
So there are lessons to be learned. Unajua like unaweza lambarasa na bado usifike place unaenda.
Yeah.
So hiyo ndio kitu moja ili happen na yeye. Alafu msee mwingine pia alipata post, of course, Alfred Mutua jo. Yeah. So Alfred Mutua amepatiwa foreign affairs.
Yeah.
Unachikiaje hiyo story?
Si sa vile yeye ni socialites, unajua ma socialites ndio wapewa hizi job za kurepresent another country. Unakumbuka Naomi Campbell?
Yeah.
Naomi Campbell sijui nani. So ma socialites lazima wapewe post kaa hizo za kwenda kuturepresent huko.
Si ndio jo? Yeah.
Cause sidhani kama ungeambia msee mwingine, kuna nani mwingine anaweza piga selfie hapo hivyo kwa hiyo kerende. Yeah, so I think ni Alfred.
Yeah, alafu unajua like vile usemaga like life inakuwaga funny sana.
Yeah.
Like the one guy whose wife had an affair amepatiwa foreign affairs. Alafu apart from that, unajua kitu interesting ni niko sure vile Juliani alisikia foreign affairs first alishtuka, akafikiria ni domestic affairs.
Yeah.
Akashindwa kunaendaje, because the last thing Juliani ana need ni Alfred Mutua as the CS wa nini, domestic affairs, because hiyo izabaki imemletea story.
Yeah. Oh shit. Yeah.
Alafu pia nini alafu sasa kuna watu wana criticize the list. Unajua list imetokea. So kitu moja ilinibamba ni umse like senator wa Nairobi aliandika Kenya Kwanza actually has half decent people in its ranks. That they went for the worst of the bunch for cabinet should tell you there is no intention to govern at all. I mean, that is that a proposed cabinet list or a criminal cases update from the office of the DPP? So wacha tumongeje hiyo. So kwa hiyo list kuna watu wawili waliokuwa na kesi bigi bigi.
Serious, yeah.
So kuna moja iko na murder charge, alafu kuna mwingine na face rape. Yeah, alafu mimi na feel like these two people are very important. Sijui unachukuaje?
Yeah, unataka kusikia hiyo view yako. Mi unajua, I don't give a fuck about politics. Eh.
Cause Ruto alisema anataka kumaliza corruption, si ndio?
Wako important kiaje?
So ukiwa corrupt anaweza kuita tu kwa room akwambie unataka kuona nani, the rapist or the murderer. Si unajua? Alafu unajua ukiwa msee kama mimi lazima uulize, huu rapist ni dem ama ni chali?
Oh shit, yeah.
Yeah. Lakini rapist ni chali jo.
Ni Charlie, si ndio?
Yeah.
Ningeshindwa, bana.
Juu kama ni dem.
As a man, let me, okay, this is going to be very toxic.
Yeah.
As a man, usiwahi enda mahali useme kuna madha fulani alikure. Tutakosana. See, unless alikuwa na kiatu, unajua ile omonjos.
Yeah.
Ile ni omonjos, alafu watu wamekuona.
Yeah, otherwise.
Juu kama watu hawajakuona, pia you keep to yourself.
Yeah.
Like, you know.
Yeah. Yeah, jo.
Otherwise,
So unaulizwa unataka the rapist ama the murderer, so unachagua jo. So maybe this might be the way to kumaliza corruption. But alafu unajua the most interesting thing jo, hii kitu ni vile kulikuwa na campaigns, kulikuwa na the Christian side na the waganga side.
Yeah. So the Christian side.
So the Christian side imekupatia a rapist and a murderer.
Waganga.
So nashindwa side ya waganga ingekuwa na nini hizo? Unajua like ni uzuri waganga hakupata cause jo kaa uchawi ingekuwa tricky.
Ningeshangaa.
Alafu tukitoka hapo acha tuishie masai za Kakamega. So apparently Kakamega Ebola imekuwa detected.
Case moja.
Yeah, case moja ya Kakamega. Alafu hii story inani stress jo.
Mbaya sana.
Kuzuia Ebola si ujua gani kitu ya UG. Iko UG haicrossigi over ikam Kenya.
Yeah.
So this time jo imefika Kakamega jo. Unajua at least ukisema iko Busia nitako iko kwa border. Kingia Kakamega sasa iko interior jo. Yeah, so unaichukuaje?
Ni kwanza nimeona tu vile, yani mi hainishtui kwamba iko Kakamega.
Yeah.
Inanishtua tu ile design ikikupata na by chance upate madokta wa
Yeah. Yeah.
uweze kusurvive, alafu ni 90 days.
Yeah.
Haufai kuondoana for 90 days. Mtu wangu.
Yeah. Kuna hiyo ile wanasema like if you survive Ebola you're not supposed to have sex for 90 days.
Yeah. For 90 days.
And a reason ni sex inaweza stay kwa sperms for 90 days. So story inafaa kuulizwa ni, is it staying kwa sperms for 90 days ama ina stay in the penis for 90 days? The scrotum.
Scrotum, yeah, for 90 days.
Because if it's staying in the scrotum for 90 days, we have to ask ourselves, is there like a quantity ya hii virus? Because if it's a specific quantity, inamaanisha mtu akijack off tunaweza reduce the days.
Tunaweza ishika. Tunaishika.
Zi, suna jack off kwa room.
Ana jack off kwa room. Ana dispose.
Yeah. Si inaenda tu na flash tu.
Ana flash. Inaenda kwa
Ecosystem.
ecosystem. Somehow kuna ka fish fulani kataikula, ipatikane mahali idishiwe.
So kayo fish.
Tulieni.
Zizi, kayo fish ishaikula shonde yako na uko sawa. Hata ikikula
Si shonde ina Ebola.
zi haijalishi. Lakini so nataka kuniambia shonde ya Uganda haijaifika Kenya. Like lazima iko ishafika jo.
Okay, tunaenda dark sasa.
Yeah, so mi ndio solution yangu. Like wana need to find out ina survive 90 days aje. Kama ina die a natural death after 90 days, inaonyesha jacking off haitasaidia. Lakini kama inaweza saidia, msee tu apatiwe tu a jack off tu yani. So
Yeah, but anaweza patiwa kuja off, lakini kukuwa na wale wase ukuwaga wamekam zile gloves za white na nini, hiyo paraphernalia yote.
yeah.
Msee akijack off tu hivi wanazigrab mapema na kudispose.
So no. Inachomwa.
Yani safely disposing.
Si ndio? Inaweza kuwa hivyo cause vile nafikiria ni cause yani tukingoja 90 days jo ni siku mingi jo. 90 days cause kama survive Ebola, the first thing ile utataka kufeel nayo alive ni kubasta nut. Unajua ile ufurahie tu yani I'm still alive.
I'm alive.
Sasa nakwambia jo ngoja 90 days jo.
Yep.
Yeah, so mimi na feel hivyo. Jukaa ni hivyo, alafu unapatiwa target per day.
Upatikane
So per day jichape at least mara 10.
yeah. Ndio kuziflash out.
Yeah, cause shida ni pia ushasikia kumekuwa na hizi rumors kuna msee alidedi after masturbating 42 times, si ndio?
So
Alafu ingine ikatokea jana ilikuwa 62 times. So the key number ni 2. So kisurvive 2 uende 3 uko sawa. Kisurvive 12 uende 13 uko sawa. But avoid 2. Like inakaa hii 2 ndio.
Ndio noma.
Yeah, just keep it at 1.
Ama gava ifanya tu poa ikutafutie kamtu pia kalipatikana na Ebola, mukue quarantine together. Msaidiane, si unajua?
Yeah, hata unaweza get reinfected, nika AIDS jo.
Eh.
Yeah, unaweza get reinfected.
Oh shit.
Yeah, yo.
This thing doesn't want us to anyway, sawa.
Zindio jani saizi ni serious. In other words, usitravel, usiende Kakamega.
Na mbona hii kitu haijaishi ka nani Museveni?
Nani? Hata niko sure ma Ugandans wanashindwa hivyo jo. Hiyo wanaweza furahi.
Yes.
Museveni akishika hii kitu wasa wanaweza furahi. Kwanza hata Kizza Besigye. Ai, na Bobi Wine. Hapo wanaweza cheki vile watu wanasema prayers actually work. Jo, akina Stella Nyanzi inaweza kuwa nini poa sana. So kuna Ebola UG, so kulikuwa na plans zote za kwenda UG. Wacha ushaishi nini? Ushaishia nini UG after Ebola?
Zi. Mi sijaienda UG kabisa.
Haujaenda UG? Oh, okay. 'Cause nimeenda UG mara kadhaa na.
So nyege nyege ilinipita.
Yeah. Oh.
Kumbuka nyege nyege.
Si ndio? Yeah. Kuna hiyo. Yeah. Alafu wacha sasa tubonge juu ya story ya ituhusu. Pale kuna huyu MP fulani ameamua kutax makeup.
Yeah. Mademo wanafaa kutaksiwa eti.
Alafu ikafanya nikafikiria, is makeup a big issue hapa Kenya?
Hiyo ndio nilikuwa nashindwa.
Like, 'cause Kenya si kwa ubaya, but you know inaitwa ni mansplaining, but mu feel ni kama dem wa less hutumia than wale wanatumia, unless tunaita lotion makeup.
Wale wanatumia.
But mi nafikiria ni zile ma layers and so taxing makeup how
Yeah. Msee mwenyewe umemuona vile anakaa?
zi
Hujamuona? Eh.
anahitaji makeup.
Eh? Zi, ni msee anaogopa competition.
Yeah.
Eh. Anakaa ka yeah.
Nika pretty boy.
He's like another David Beckham.
Oh, okay.
Ni our version of a David Beckham to some, yeah.
Oh, okay. So inaweza kuwa maybe alichezwa jo, so alafu akaona nini.
So yeah.
Yeah, so kuna hiyo nini ya kutax makeup. Alafu still tukistick na beauty, cha tubonge jo dem. Kuna dem DJ anaitwa Pierra Makena. So Pierra aliandika that a woman is yet to date a woman who's yet to date a Luo man is still single. Nacheki.
Virgin or something.
Alisema still single, but I think alikuwa anamaanisha virgin. Nikasema this is some bullshit. Like,
Why are you putting that pressure on us? I'm sorry.
mufil ni kama kuna two groups za watu wane wa Kenya. Number one, Luo men. Number two, Kikuyu girls. Luo men inakuwa gati si ni wa player. So inakuwaga ati yo sijui ume break hearts ngapi. Mi hakuna hata hearts nishai break in Nairobi. Yaani nime keep it clean.
Yeah.
But si waga hivyo. Alafu sasa mademu kosewa heshima ni mademu wa sapere. Shindaga kila pahali kuna kuwaga na ujinga ati the workest girls in bed ni wasapere. Ushaisikiaga hiyo shit? Yeah. So
As in, wewe ushinda huo msee sample nini yake ilikuwa inakaaje?
yeah.
Sample size yake ilikuwa inakaaje? Because you can't come up with a statement like that unless uko na sample size ingine ya ajabu.
Yeah. Si ndio jo?
Juu kama ulienda na mmoja na huyo mmoja maybe she was having a bad day ama hakuwa anakulike.
Yeah.
Maybe she was just there to like, yeah.
Yeah. Ameboeka tu na yeye kabisa.
Ameboeka tu na wewe. So unaenda kujudge a whole community based on your
Yeah. Yeah, 'cause from experience I think like wase wengi wale wako na hii kome kati ya mademu wengi itakuwa ni mademu wa sapere.
Yeah. Yeah.
Na kitu moja iliyowaga mufil ni kama proximity to the city usaidiaga.
Yeah.
Kuna vitu wezi do ya demu wa ocha, unajua? Hakuna vile unaweza enda ati mko na demu wa ocha alafu umeunleash kwa like put it in your mouth, atakuwa z that's not supposed to happen, unacheki? But dem ule amekuwa close to a city, most probably atakuwa akijua what to do.
Yeah. Yeah.
That's number one. Number two, most probably yuko exposed to kapon hub yake in her own way. Anaweza kuduia vitu zingine jo.
Wewe mwenyewe ndio ushtuke.
Si wewe mwenyewe ndio ushtuke jo. Yeah, like mimi like ikikame to that tribal shit, ai mademu wa sapo waga ni mwarank mbaya.
So.
Hata hakunaga kitu kaa hiyo.
Yeah.
Hakuna kitu unaweza niambia. So hii ni bullshit.
Yeah.
First of all, Luo men si ni wazuri. Alafu second ni Kikuyu girls pia wako sawa. So mimi sioni hizi ni maupumbavu tu zile wasa wana come up nayo jo. Alafu sasa tukimalizia acha tubonge juu ya majuu kidogo. Trevor Noah ameamua kuretire.
Yeah.
Anatoka nini? The Daily Show.
The Daily Show, huh? Okay.
So anasema anatoka after 7 years na reason ni anataka kuenda kudu ma stand up. Amekuwa kimi stand up.
I'm going to be perfectly honest.
Yeah.
Ile vile Jon Stewart alitoka, kuna time mpaka nilikuwa naitwanga ka Jon Stewart groupie, because hiyo time I used to watch every episode.
Yeah. Oh.
Kila episode nilikuwa mpaka na collection ya DVDs. Then as soon as alitoka, whoever stepped in, nikafeel nika ilikuwa ni John Oliver, si ndio?
Oh. Yeah.
Yeah, so after that sijawahi go back to watching The Daily Show.
Yeah. Oh, hujaifuatilia.
I just watch the clips zile zinawekwaga online na vitu kaa hizo, yeah.
Oh, okay.
Wewe unaonaje?
Yeah, 'cause nimecheck reasons zake ni anataka kudo stand up. Alafu najua ile ni like commitment, lazima uifanye 5 days a week. So kuna the level of commitment ni mob sana. Anasema anataka kutravel the world. So ina make sense, but pia na feel ni kama yeye sasa alifanyika kwa a worldwide thing. Like Jon Stewart, like ilikuwa such an American show that najua this like African kuifanya, alafu akabring kuna kale kamse sijui kaka Malaysia.
Oh yeah.
So kuna wasali bring up wale ikafanya ikakuwa like ni kitu ya a worldwide thing.
Yeah, yes, yeah, okay.
Yeah. So wasata mnini, lakini ametengeneza do yake.
Yeah.
Unajua ile do ya States jo ukitengeneza miaka 7 ule msee iko sawa kabisa.
Kwa sawa saizi, yeah.
Alafu ni si ati nikaa alikuwa na shida ya kuget madem, msee mwenyewe bado alikuwa ka light skin fulani.
Exactly.
So I think ametosheka jo. So yeah. So hiyo imekuwa ni nini yetu special, si ndio?
Yeah.
Ile tumefanya mara ya kwanza mbele ya audience. So najua tumebonga mavi mingi, lakini poleni. Yeah, si ndio?
Yeah.
Tukimalizia tukiika Iko Nini.
Iko Nini.